Unadhani kwa maoni yako ni muda sahihi pengine kwa Simba labda kusema thank you kwa Clatous Chota Chama kwa kile ambacho amekifanya kwenye kikosi chake cha Simba, na pengine labda akatafute changamoto sehemu nyingine?
Nafikiri haukuwa muda sahihi. Ni muda ambao ukiangalia Simba walikuwa wanapambana kuweza kumaintain kurudi kwenye ubora ambao wako nao. Ni muda ambao hapa katikati ya mpita mambo mengi mengi sana hapa, malabsha labsha ya viongozi na mashabiki. Kwa hiyo ndio walikuwa wanaanza kurudi kwenye kutengeneza utulivu, na kingine baadaye pengine waje kuja kwenye ushindani. Alafu tena unakuja yanatokea yalotokea, haukuwa wakati sahihi. Ukiangalia nafikiri mkataba wake na Simba umbakisha miezi 6. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la kuvumiliana, ukifika mwisho wa msimu mnaagana kwa amani, na nyinyi mnakuwa mna nguvu kuweza kujipanga kwenda kwenye msimu mpya wa ligi. Lakini mwisho wa siku wakati mwingine matatizo yakitokea hayawezi kusubiri, hatuwezi kujua kimetokea nini mpaka viongozi wakaona okay, hamna haja tena kusubiria mpaka mwisho. Hapa hapa tuanze kuona utaratibu mzuri wa kuweza kumdhibiti huyu mtu. Lakini kimsingi nafikiria haikuwa wakati mzuri, lakini hatuwezi kujua, ni maoni yetu sisi. Ingesubiriwa tu mpaka mwisho wa msimu wakamalizana naye ili na wao wakaanza kujipanga kwenda kwenye msimu unaokuja.
Unasema ni kweli kwamba hakuna mchezaji ambaye ni mkubwa kuliko timu?
Huo ndio hivyo, timu ni taasisi. Timu ni taasisi, wewe utaondoka, timu itabaki. Simba na Yanga zimeanza miaka mingapi bwana, mpira ushajua ngapi? Bado ziko pale pale. Manchester timu kubwa, timu zote. Hii ni taasisi, wewe ni mtu. Kwa hiyo haiwezekaniki wewe ukawa ni mkubwa kuliko hata Ronaldo. Manchester aliondoka, Madrid aliondoka, leo yuko huko Al Nassr ataondoka, lakini timu zitabakia pale pale. Kwa hiyo timu ndio kila kitu. Timu ndio yenye ukubwa kuliko mchezaji. Kwa hiyo nafikiri hilo liko wazi tu. Kwa hiyo kuna wakati lazima wachezaji waweze kuheshimu timu zao, wakiamini kwamba hizo ni taasisi ambazo wafanya wao waweze kukua. Simba itakufanya wewe uwe maarufu, lakini wewe huwezi kufanya Simba ikawa maarufu.
Amekuwa akitajwa kujiunga na Yanga pengine ambao wamekuwa wakimhitaji kwa misimu kadhaa nyuma, kama ambavyo wamekuwa wakitaniana mitaani kwamba wanamsajili Chama akiwa amekuwa akicheza Simba. Kwa jicho la hivi sasa na performance ya Yanga ilivyo hivi sasa, ikiwa kama watapata saini ya Clatous Chota Chama, pengine hata kama si dirisha hili au dirisha kubwa, ni ingizo sahihi kwenye kikosi chao, pengine inaweza kuongeza ushindani wa namba.
Nafikiri inaweza ikawa ni sahihi kwa sababu ya kutaka kutengeneza kuwa na timu ambayo imesheheni nyota bora ndani na nje, timu ambayo inakuwa na option nyingi kwa mwalimu kutokana na opponent. Unajua wakati mwingine, hebu fikiria, natoa tu mfano, una timu yako nje una Chama, nje una Phiri, nje una Manula, afu ndani una Pacome, una Azizi, una Maxi. Unaona eh? Yaani inaona inakuwa inatengeneza confidence. Ukiona timu ambayo ina wachezaji wengi bora, wakati wote mwalimu anaweza akafanya mabadiliko na akapata matokeo. Chama bado hajafikia hatua kwamba sio mchezaji ambaye akacheza. Hata msimu tunaozungumza, mchezaji ambaye amefanya Simba ingie makundi ni yeye. Kwenye mechi ile pa Dynamo, goli zake mbili ndio zikatoa uhai wa Simba. 2-2 anakuja kupata 1-1 na fuzu. Kwa hiyo akiwa kwenye mudi yake akiamua kucheza, ni mtu ambaye hawezi kuacha hivi hivi, na experience yake ni kubwa, atakupa kitu. Kwa hiyo ukiwa naye kwenye bench ukamtumia dakika 10 dakika 20 anaweza kusaidia, lakini pia kuweza kuitangaza brand. Ni mchezaji mkubwa na mashabiki wengi. Hizi timu sasa zimeingia kwenye biashara za jezi. Fikiria leo hii unaambiwa jezi ya Chama, mashabiki wangapi wa Yanga watanunua hiyo jezi kwenda kuivaa? Tayari ni biashara. Kwa hiyo wakati mwingine hizi sajili hazipo tu kwa ajili ya kwenda kwenye pitch, wakati mwingine ni sajili zinafanyika kwa ajili ya kufanya biashara za timu. Leo hii ukiangalia Skudu wa Chelsea, lakini miongoni mwa mchezaji ambaye amekuwa famous na ambaye anauza jezi ni Skudu, kwa sababu watu wengi wanampenda, kile anachokifanya, akiingia dakika 10 watu wanafurahia kuweza kumuona. Kwa hiyo mambo kama haya yanakuwepo kwenye mpira wa miguu kwa sababu ni biashara pia.
Moses Phiri, unadhani kwa jicho la kinje tu, changamoto ya nini ya Moses Phiri anapokuwa anapata wasaa mchache wa kucheza? Amekuwa ingii mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sport Club msimu huu. Jicho la nje, unadhani changamoto ni nini? Na je, kama ikiwa kama ambao wanatajwa kujihusisha naye labda kumuhitaji kwao, inaweza ikawa ni karata sahihi?
Ni miongoni mwa washambuliaji wazuri ambao wana uwezo mkubwa sana. Sema tu aliflop kutokana na changamoto ya majeraha, lakini baada ya kurudi akakutana na Simba ambayo ilikuwa ina watu wengi bora, kwa hiyo walimu wakawa wanaogopa kuweza kufanya kwani kuriski na kumuingiza. Lakini unapozungumzia ni miongoni mwa washambuliaji bora ambao wapo kwenye ligi yetu, na nafikiri hata saizi yeye mwenyewe ameona kwamba kuendelea kukaa bila kucheza lakini kuua kipaji chake, na nafikiri akaamua kupeleka barua ya kutaka aende kwa changamoto mpya. Lakini naamini kama ataondoka akapata timu ambayo itamwamini akiwa kwenye ubora wake, ni miongoni mwa sajili ambazo Simba wanaweza kuja kuzijutia kwa siku za mbeleni.
Timu ambayo inatajwa mara kwa mara kwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii hususan klabu ya Yanga ambayo ndio imekuwa ikijihusisha naye. Unadhani kwa ile tatizo ambalo tumelizungumzia kwa Yanga kwenye swala zima la upachikaji wa mabao au kutumia zile nafasi ambazo zinapatikana mara nyingi zaidi, inaweza ikawa ni sahihi karata yao kwa Phiri?
Itakuwa ni sahihi kwa sababu utaangalia Phiri Musonda, Phiri Mzize, Phiri Afiz, unagundua Phiri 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 ndio anaweza kuanza. Kwa nini? Kutokana na kile ambacho anacho na au compare na washambuliaji ambao Yanga Wako nayo. Lakini pia ukaangalia Phiri afu unafumba macho unaangalia nyuma yake amezungukwa na nani? Unaangalia Pacome, Azizi, Max. Unaangalia Baskudu, unaangalia Morocco. Nini kinatokea? Kwa hiyo nafikiri kama sajili hiyo ikitokea itakwenda kuwa ni sajili bora, kwa sababu atakwenda kupata mtu sahihi ambaye anaweza kulimanage ile eneo la ushambuliaji na ana uwezo mzuri wa kuweza kufunga, sababu namba zake waga sidanganyi.
Ligi kwa sasa imesimama, ukitazama Simba Sport Club tayari ameshacheza michezo 10, alama 23, nafasi ya tatu. Dar es Salaam Young Africans michezo 11, alama 30, nafasi ya pili, na wa kwanza akiwa Azam FC takriban michezo 13 sasa ana alama 31. Kwa mwenendo wa timu hizo tatu hapo juu, ushindani kwako kwanza unaona upo namna gani?
Nafikiri kwanza umekuwa ni msimu mzuri, msimu ambao una ushindani wa hadhi yake, kwa sababu ukiangalia umetoka kuzungumza, ona tofauti kati ya mtu ambaye anaongoza ligi na ambaye anayefuata na mwingine, tunaona tofauti sio nyingi ya points. Maana yake nini? Kwamba timu zimekuwa zina ushindani na timu zimekuwa zikipata matokeo, lakini pia kila timu imekuwa ikipoteza. Maana yake ni kwamba ligi imekuwa ni ngumu, sehemu yoyote unayokwenda lazima kukutana na changamoto. Lakini pia hata kwenye upande wa timu za katikati na za chini bado pamekuwa na ushindani mkubwa, na hasa ukiangalia siku za nyuma ilikuwa ni ngumu kuweza kuona timu inapata matokeo katika uwanja wa away, lakini sasa hizi imekuwa ni kawaida. Timu ambayo inakuwa inajiandaa basi inaweza kupata matokeo sehemu yoyote, lakini kubwa ikichagizwa na ushindani ambao kwenye hizi timu kama Namungo, timu kama Singida Big Stars, timu kama KMC ambazo zimekuja na kuleta ushindani mkubwa na zimekuwa na wachezaji ambao wanaweza kusumbua timu kubwa na wakapata matokeo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ligi yetu imeendelea kuwa bora kwa sababu imekusanya makundi ya wachezaji wengi ambao wana viwango vizuri na kupelekea hata ushindani kuweza kuwa mkubwa zaidi.
Licha ya kuwa na idadi kubwa ya michezo ambayo inaweza kusema labda anatofautiana na wenzake, msimu huu Azam amekuwa na consistency nzuri kwenye ushindaji wa mechi zake, goli 5, goli 3 kuendelea mbele. Unadhani Azam amefanikiwa wapi hasa msimu huu kwenye hizi mechi kadhaa ambazo tayari ameshacheza?
Azam walianza kujiandaa vyema tokea mwanzo wa msimu. Ukifuatilia, ukiangalia usajili ambao walikuwa wameufanya, walichukua nyota ambao walikuwa wanafanya vizuri kwenye timu walizotoka, lakini si hivyo tu, pia ni nyota ambao kwa maana kwa age yao bado wana muda mwingi wa kuweza kucheza. Amechukua vijana wengi, alichukua kutoka Ivory Coast, alichukua kutoka Senegal na maeneo mengine, wachezaji ambao walikuwa wanafanya vizuri na alikuwa ana maandalizi mazuri ya mwanzo wa msimu. Sema tu hakuwa na bahati nzuri katika michuano ya kimataifa kwa sababu mguu alioanza nao haukuwa mzuri, akaweza kutolewa katika hatua za awali, kitu ambacho akireflect na bora alionao. Pengine sasa hizi angekuwepo kwenye hatua ya makundi na deserve ukicompare timu nyingine ambazo zimeendelea kuwa kwenye hatua ya makundi. Kwa nafikiri na malengo yao yalikuwa yako wazi kwamba msimu huu wanakuja kushindana na pengine kuweza kuwania ubingwa. Hakuanza vizuri kwenye ligi mechi kadhaa, lakini baadaye akaja akaimarika na mdao umekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo sio tu katika uwanja wa Chamazi isipokuwa hata viwanja vya mikoani bado wanapata matokeo.
Kwa mtu ambaye anamfuatia ambaye ni Dar es Salaam Young Africans akiwa na alama 31. Kwanza, Yanga unaweza kusema kuwa kuna mabadiliko yote ambayo umeona Yanga ya msimu uliokwisha na msimu huu hasa kiushindani zaidi kwenye ligi?
Yanga mabadiliko wako nayo, saizi timu yao imezidi kuimarika na wameweza kutengeneza uwiano ulio sahihi katika maeneo yote ya kiwanja, ingawaje kidogo wana changamoto kwenye eneo la ushambuliaji, ingawaje haiwezi kuwa shida kwenye michuano ya ligi, lakini kimataifa tumeweza kuona kuna wakati wamekuwa kistruggle, lakini uzuri wana viungo ambao wanaweza kuwatumia na wakatimiza majukumu ya tatu kwa maana ya kuweza kufunga. Lakini kwa maana safu yao ya ulinzi imeimarika, unaweza ukaona watu ambao wamewachukua mtu kama Yao Yao ameingia kwenye timu, ubora wake hauwezi kuwa sawa na mtu kama Shabani Juma ambaye aliondoka. Unaweza kuona mtu kama Pacome ameingia, ubora wake uko juu kuliko kina Kisinda na wengine ambao wameondoka. Kwa hiyo wamechukua nyota ambao wamekuja kuongeza kitu. Unaona mzungumzo mtu kama nani Nickson Kibabage katika upande wa kushoto, kazi anayoifanya unaweza kuwa shahidi akifanya vizuri. Kwa hiyo timu yao imeimarika, lakini pia hata mwalimu aliyempata amekuja kuwafanya waweze kuwa comfortable na kuweza kushindana huku wakicheza soka safi la kuvutia na kufunga magoli mengi. Yanga iliyopita ilikuwa haina uwezo wa kufunga magoli mengi, lakini sasa hizi nafikiri ndio timu ambayo inaongoza kwa mchezo yake, ukisema ufanye calculation, ambayo imefunga magoli mengi zaidi.
Ukitazama Yanga umezungumzia maboresho yake kwenye ligi, lakini pia kwa namna ambavyo kikosi chao kilivyo msimu huu. Sasa watu wanajiuliza ni kwa nini performance ambayo Yanga pengine wako nayo kwenye ligi ya Tanzania wanashindwa kuhamisha kwenye klabu bingwa, pengine kuonyesha matokeo makubwa ambayo wanayapata kwenye ligi washindwa labda kuyapata kwenye ligi ya mabingwa. Ukiangalia mpaka hivi sasa nafasi ambayo wapo nayo si mbaya sana, lakini si nzuri sana kulingana na kikosi ambacho wanacho.
Matokeo ya klabu bingwa yanaangalia vitu vingi zaidi, sio tu kuwa na kikosi vizuri. Sababu kwanza lazima uangalie ushindani wa ligi ya ndani.
Ukiangalia kule unakutana na timu ambazo wote ni mabingwa katika mataifa yao. Kwa hiyo ligi ambayo inakuwa ina nguvu na ushindani mkubwa, possibly inaweza ikatoa mshindani ambaye atakuwa yuko vizuri zaidi. Lakini jambo la pili, utaangalia nguvu ya kiuchumi. Unakutana na timu ambazo zina nguvu kubwa. Leo unaweza ukaona kuna timu kutoka South Africa tunafahamu hawa wana nguvu kubwa ya kipesa, timu kutoka Angola tunafahamu Angola kuna uwezo mkubwa, kutoka Afrika Kaskazini zote tunazifahamu, iwe ni Algeria, iwe ni Egypt, iwe ni Morocco, Tunisia, hao wanajua nguvu yao ambayo ipo, na kuna baadhi ya timu kutoka Afrika Magharibi na maeneo mengine. Kwa hiyo ile michuano ambayo inakuwa imecontain mabingwa, na ukiangalia kwa mguu walioanza nao hawako vibaya. Tunapozungumza mpaka muda huu, maana yake wapo kwa nafasi ya pili wakiwa na alama 5, huku wakiwa na mchezo mmoja wa ziada. Ahly na Belouizdad bado hawajacheza, lakini kuwa tu katika nafasi hii maana yake kuna kitu wamekiongeza, na hasa ukizingatia Yanga hawakuwahi kushinda mchezo wowote wa hatua ya makundi tokea mwaka 98, yani hawajawahi, ndio mara ya kwanza wanapata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Medeama. Kwa hiyo ni improvement kwanza, wameingia tena hatua ya makundi ambao mara mwisho waliingia mwaka 98, lakini pia wamepata ushindi na kutengeneza mazingira ya kuweza kufuzu kwa robo finali. Kwa binafsi nafikiri ni mwendelezo, tunaangalia mwendelezo kwa sababu utakompea na miaka iliyopita, miaka ambayo walikuwa hawana uwezo wa kufika kwenye hatua ya makundi.
Kitakwimu sasa, unadhani njia ya Yanga kwenda robo finali inaonekana?
Ipo, kikubwa ni wao kuhakikisha kwamba wanashinda michezo yao, ndio jambo la kwanza, kwa sababu hizi ni mechi ambazo wewe unashinda, lakini kuna mechi ambayo inakwenda kucheza dhidi ya Ahly na Belouizdad. Hiyo ni mechi ambayo ndio inaweza kwenda kutoa mwanga au picha ya jumla, kwa sababu ukiangalia Belouizdad ana alama 4, Ahly ana alama 5. Kwa hiyo kama ikitokea Ahly akashinda ule mchezo, manake Ahly atakuwa ana alama 8 na akiwa ana mechi 4. Belouizdad atakuwa ana alama 4 akiwa ana mechi 4, na Yanga atakuwa na alama 5 akiwa ana mechi 4, na Medeama atakuwa na alama zake 4 akiwa ana mechi 4. Kwa maana yake pale itakuwa Yanga ni kama ametengeneza mazingira mazuri, kama atapata matokeo dhidi na Belouizdad, maana yake atakuwa amefuzu, kwa sababu atakuwa anafikisha alama ambazo atakaa Belouizdad kwenye mechi yake ya mwisho akishinda hawezi kuzifikia.
Baadhi ya watu wamekuwa wamesema kwamba performance ya Yanga ni kama vile muda mwingine inakuwa inashuka kutokana na mwalimu labda kushindwa kufanya rotation ya kikosi chake. Wewe kwako unaiona kwamba mwalimu Yanga amekuwa na wachezaji wale wale kila siku, pengine ndio maana labda kwenye baadhi ya mechi unaona Yanga wanashinda mechi magoli mengi, lakini kuna baadhi ya mechi unaona kama vile performance ya Yanga ni ya kawaida, wanapata ushindi wa kawaida sana.
Nafikiri hayo ni maoni ya mashabiki na pale ambako wanahisi timu ikiwa ifanye vizuri, na siku zote hakuna timu ambayo itapata matokeo ya 100% na kufurahisha kila siku. Hakuna. Tunaweza kuona hata Uingereza timu kama Manchester City ni timu bora, bingwa wa dunia, bingwa dunia, lakini kuna wakati ana struggle, anapoteza, anatoka sare, kuna wakati anashindwa kusquat goli moja. Unaweza kuona timu kama Arsenal na timu nyingine. Kwa hiyo ni kawaida, huwezi kuona timu ambayo ikaa kwenye piki tu. Bayern Munich juzi tu hapa ametoka kula goli 5 dhidi ya Frankfurt, timu ambayo ilikuwa ipewi nafasi. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana mashabiki, sababu wao wanapenda kuona timu yao ikishinda wakati wote, lakini mwalimu ikiangalia timu yake ina ubora huko imara, timu yake nzuri, na mwalimu anafanya rotation si kutokana na mawazo ya mashabiki. Anafanya rotation kwa kuangalia either akiangalia mzigo alionao wa mechi nyingi zinazofuata ambazo zipo karibu karibu, lakini pia anaweza kufanya rotation ili kutaka watu wengine wapumzike kutokana na fatiki, au ikawa ni game plan vile vile. Kwa hiyo naona kwamba mimi nikiangalia sioni kama kuna haja hiyo kitu kufanya mpaka pale ambapo mwenyewe atakuwa ameona. Na hata mechi ya juzi ya mwisho ambayo amecheza nafikiri dhidi ya Tabora ulikuwa ni shahidi, sehemu kubwa wachezaji kama wapumzisha, lakini bado waliweza kupata matokeo. Kwa hiyo nafikiri tu wakati mwingine mashabiki wanakuwa wanatamani kuona timu yao ikiwa na ubora ule ule siku zote, kitu ambacho sio rahisi kumcheza mpira wa miguu.